Leo nimekuja hapa kuona bandari hii. Bandari ilikamilika mwaka 2017, imekaa tu, nyumba zimejaa popo tu, mle ndani mmejaa takataka. Tena mafegia jana waliposikia mimi nakuja, nyie bandari nyie, hovyo kabisa, hovyo kabisa. Na wauliza hapa wanajikanyaga tu, tuna mtumishi hapa, hakuna mtumishi hata mtu. Wameleta mtu, namuuliza unakaa wapi? Humu. Kanionyeshe chumba, anazunguka chumba hiki mpaka huku, anarudi huku. Amekuja jana baada ya kusikia mimi nakuja. Hovyo kabisa hao. Anakuja mtu anasema meneja anatoka makao makuu, hajawahi kupita kwenye bandari hii. Sasa unafanya nini makao makuu? Kama kweli wewe ni meneja wa bandari Tanzania, bandari zako huzijui na una miaka chungu nzima kwenye bandari, unafanya kazi gani? Huna maana. Tumemaliza hii mwaka 2017, tumeziweka hapa bilioni 3 milioni 800, hakuna mwangalizi, hovyo kabisa. Na kwa kuwa bandari yenyewe nayo ripoti nayo mkononi ya ukaguzi wa mahesabu na mali, kuna madudu chungu nzima huko, nitashughulika nao kupitia kitabu kile. Tumekamilisha bandari ile, jengo la abiria lipo, la mizigo lipo, nyumba hii maalumu iko na nyumba ya kuishi ipo. Hakuna mtu hapa. Nataka niwaagize tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 ianze kazi bandari hii. Nenda mkajipanga. Hapa kuna mtumishi, hamisha watumishi kama wako Dar es Salaam, kama wako Kigoma, lete watumishi hapa wawatumikie hao wananchi kwenye bandari hii. Endelea kuruhusu meli zozote, boti za watu binafsi watoe huduma hapa. Hawa Watanzania wasafiri hapa kwenda popote wanakotaka. Hawa Watanzania wasafirishe mizigo wapeleke popote wanakotaka. Nyie mseme mnataka shilingi ngapi hizo za kupitia kwenye neno lenu. Taka majengo haya yatumike, yanaharibika tu. Kwamba hii ofisi haina meza hata kiti wala kiti. Sema hii ofisi ni ofisi au chumba? Hovyo kabisa. Hizi fedha za Watanzania bilioni 3 na milioni 800, watu wanafanya mchezo nazo tu. Nataka nione bandari hii ikifanya kazi. Nenda mkajipange hapa na wapitia hizi siku hizi kufikia tarehe 1, tarehe 30, siku 31 mwezi huu, tarehe 1 meli hapa bandari hii ifanye kazi. Sasa nataka niwaambie, sisi na Burundi ni ndugu. Najua wengine mko hapa. Si mpo eh? Haya, nyoosha mkono kutoka Burundi. Wapo. Najua mikono imepungua. Lakini nataka niwaambie sisi na Burundi ni ndugu. Tunaingiliana, tumeoleana. Lakini muhimu sana tukafuata utaratibu. Hata kama hujua kuoa huku, lazima upitie kwenye geti. Ujitambulishe. Sema mimi nakuja hapa nitakaa mwezi. Kwani ukisema utakaa mwezi, sisi tuna shida gani na wewe? Tena kama unatoka hapa Bujumbura au unatoka Makamba. Lakini lazima uripoti pale upate kitambulisho chako inaonyesha kwamba umekuja hapa utakaa mwezi mzima. Afu tuambie umekuja na nani? Utuambie umekuja na nini? Na utakaa mpaka lini? Muhimu hayo. Hata nyie mkitaka kwenda pale ng'ambo, sema mimi nakuja huku, Nakuja hapa kufanya kazi 1 2 3 4, takaa siku kadhaa, nimekuja na fulani, umekuja na mke, umekuja na mume, umekuja na ndugu. Tuambie umekuja na nini? Umekuja na ng'ombe, tuambie. Lakini usije na silaha. Tumeelewana eh? Bango la pili, vijana waliofanya vibarua vya ujenzi hawajalipwa hadi leo tangu mwaka 2019. Haya jengo linasimamiwa na mkurugenzi, si ni hapa au kule sokoni. Mkurugenzi, vijana waliofanya vibarua vya ujenzi hawajalipwa hadi leo. Mkandarasi mwenyewe ndio yule. Sasa sikiliza mkurugenzi, we hapa lazima uje tena. Leo tarehe ngapi? 18. Juma ngapi? Jumatatu tarehe ngapi? Kajipange uje hapa tena tarehe 21, ukutane na hao wanaolalamika wote, uratibu vizuri, maana saa hizi utabidi urudi kwa sababu ya kuwahi muda, lakini Jumatatu tarehe 21 awe hapa mkurugenzi, akutane na walalamikaji. Kama ni mkandarasi huyu tumemuondoa, analalamikiwa yeye, orodhesha madeni yake yote. Hawa lazima wapate haki yao. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya, simamia hawa vijana wapate stahili yao. Lakini mkandarasi anasema anakudai mkurugenzi, inawezekana fedha hiyo ndio hiyo ambayo hawa wanadai. Kwa hiyo kabla hujamlipa yule, mkubaliane hadharani kabisa, aanze kuwalipa wadeni ili mmalizane. Vijana wetu wabaki na chenji yao.